Ni miaka 9 sasa imepita tangia kifo cha Osama bin Laden, moja kati ya magaidi 10 wakubwa duniani. Alizaliwa kwenye familia ya kitajiri, akasomea uhandisi ujenzi, yani civil engineering. Ni shabiki mkubwa wa klabu ya Arsenal. Osama akiwa na umri wa miaka 17 alioa na katika maisha yake yote alijaliwa kupata watoto takriban 26. Osama bin Laden aliamini kuwa yupo duniani kwa ajili ya kuyatoa maisha yake kwa ajili ya watu wengine ambao walikuwa wanaonewa. Mwaka 1994 alipokonywa uraia wake wa Saudi Arabia na kukimbilia Sudani kwenda kuanzisha bezi yake, lakini mwaka 1996 alifukuzwa katika nchi hiyo kwa force ya Marekani. Mwaka 2002 Osama aliandika barua maarufu inayojulikana kama Letter to America. Kwenye barua hii Osama alishutumu USA kwa uonevu wake kwa nchi za Mashariki ya Kati pamoja na mshirika wake Israeli. Zaidi akasisitiza kuwa ana haki ya kulipiza kisasi kwa kuwaua raia wa taifa hilo. Osama bin Laden alifanikiwa kulipa visasi kwa matukio kadhaa kama vile kupiga ubalozi wa Marekani kwa hapa nchini kwetu Tanzania pamoja na katika mji wa Nairobi, Kenya, pia katika shambulizi la September 11 huko Marekani. Tangu uongozi wa Bill Clinton na marais wote wa USA waliazimia kumkamata na kumuua Osama. Wakatenga fedha ya kutosha na Marekani ilimuua Osama bin Laden katika utawala wa Barack Obama mwaka 2011 kupitia operation maalum iliyopewa jina la Neptune Spear iliyofanywa na makomando wa Navy SEAL kutoka timu namba 6 kukamilika na kumzika Osama chini ya bahari. Na kwa waliomfahamu Osama kwa ukaribu anasema alikuwa anayejali maskini na mtu mashuhuri na mtu maarufu sana kwa watu wengi.